Na Wakristo wale walikuwa na huyu mama wetu wakaomba mimi na wewe, kwa sababu wanajua sisi ni watu ya kujenga makanisa. Wakasema, "Rais, tuwasaidie hiyo kanisa. Mama alipeana shamba, mimi na wewe na viongozi tusaidie kujenga hiyo kanisa." Na Rais, I want to encourage you uendelee kujenga kanisa. Hata wengine wakipiga kelele ati kanisa haitakani kujengwa, wachana na hiyo maneno, Rais. Wewe isipokuwa ni Mwenyezi Mungu hungekuwa rais. Ile njama ulikuwa umepangiwa na system na deep state na machifu na kila mtu, rais, Mwenyezi Mungu ndiye alikusaidia. Kwa hivyo ni muhimu ukipata nafasi urudi kwa nyumba la Bwana ukuje usaidie. Viongozi wetu ya kanisa, msikuwe na wasiwasi. Kenya iko na uhuru wa kuabudu, na hatutaki kwa sababu kulifanyika jambo kidogo ya watu wawili tulaumu kanisa ya Kristo. Tunataka kama iko shida mtu alaumiwe na jina lake. Unajua sasa shetani na wafuasi yake wanatumia hii kuhujumu kanisa la Kristo, na shetani unajua halali. Sasa makasisi wawili wamepatikana pale, wamenatumia kanisa kufanya mambo yao. Hawa watachukuliwa hatua kama binadamu wawili, lakini kanisa la Kristo, wahubiri wetu, makasisi wetu ni watu ya maana. 99.9% of our pastors and reverends are men of faith and good people. I want to ask the Church of Christ to give us a chance to isolate the 0.1% to put it away from the Church of Christ. Na msikuwe na wasiwasi. Najua shetani halali na wafuasi wake na ni wengi. Kwa hivyo kanisa tuko imara. Rais, nikimalizia, ningetaka nikuhakikishia kwamba uliniagiza nikuje hapa katika Central Province ile ya zamani, kaunti yetu ya Nyandarua, Kirinyaga, Murang'a, Nyeri na Kiambu, ambayo ilikuwa imelaliwa zaidi